Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz Simba. Sasa kwa mara nyingine tena Simba ameanza kama vile kurusha madongo upande wa pili, kitu ambacho watu wanasema kwamba unajua Diamond ulipofikia bwana, tunataka usimame uache habari za kurushiana madongo. Diamond Platnumz ameweza kurusha dongo upande wa pili, inamaanisha upande wa Harmonize. Hii ni baada ya msanii wake Official Zuchu kuweza kumpindua Ibra, msanii wa Harmonize, kumtoa number 1 on trending na Zuchu kuingia pale katika trending kuwa namba 1 yeye mwenyewe na Ibra kuwa namba 2. Kitendo hichi kwa upande wa Diamond Platnumz anasema ni heshima kubwa sana kwa Zuchu na mashabiki zake, na anasema Zuchu ana mbwembwe, kujua anajua tu na watu wamemkubali, sio kama watu wengine mpaka wabebwe ndo waweze kufika namba 1 on trending. Kauli hii watu wengi wameweza kuichukulia tofauti na kusema kwamba hili ni dongo dhahiri kwenda kwa Ibra wa Harmonize ili kuweza kumpa dongo kwamba toto tulia wewe, uwezi haya mambo, waachie wenye kuweza. Ibra ndiye alikuwa namba 1 on trending toka alipotoa wimbo wake. Ibra alienda kuwashusha Rostam ambao ni Roma na Stamina, na Ibra akawa namba 1 on trending. Ukizingatia wimbo una wiki moja toka alipoweka na mpaka sasa hivi yupo namba 2 on trending, tazamwa mara 1,953,452, na wimbo wa Zuchu umetazamwa na zaidi 737,000 na point kadhaa huko, ambapo Zuchu yeye ana siku 5 toka alipotoa video yake ya Nisamehe, na Zuchu ndo amekuwa namba 1 on trending, namba 2 amekuwa Ibra, namba 3 ni Rostam na ngoma yao ya Kakatu Chati. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuandika hivi moja kwa moja ikatafsiriwa kama dongo kwenda kwa upande wa pili. Zuchu kama ambavyo unafahamu katika YouTube channel yake ana subscribers 161,000, lakini ukiangalia kwa Harmonize ni mtu ambaye ana subscribers 1,690,000. Umeona eh? Sasa ambacho amekiposti Diamond Platnumz, ameposti hiyo video ya Zuchu na kuandika hivi: akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe, namba 1 yako mwenyewe, bila janja janja, unapendwa sana. Akamtagi pale Official Zuchu kwamba akaunti yake mwenyewe Zuchu, alafu wimbo wake mwenyewe, ila bado namba 1 ni yake mwenyewe, anapendwa sana, akimaanisha kwamba Zuchu ni samea hajashirikiana na mtu. Katika YouTube channel ambapo imewekwa ni kwenye YouTube channel ya Zuchu, haijawekwa kwa Diamond wala haijawekwa kwenye YouTube ya mtu mwingine ambaye tayari ameshakuwa mkubwa. Na bado unaona namna gani ambavyo watu wamemkubali na namba 1 ameishikilia mwenyewe, na anasema bila janja janja unapendwa mno. Wengine wanatumia janja janja. Watu wakasema kwa nini Diamond Platnumz amesema hivyo? Tukirejea kwa upande wa Ibra, tukumbuke wimbo wa One Night Stand ni wa Ibra ambao amemshirikisha Harmonize, msanii mkubwa sana tunasema duniani kwa sasa. Lakini pia video ya Ibra imewekwa katika YouTube channel ya Harmonize ambayo tayari ina watu wengi, ina watu milioni 1 na kadhaa. Zuchu ana watu 161,000. Hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz ameleta maneno kwamba akaunti yako mwenyewe, wimbo wako mwenyewe na namba 1 umeshikilia mwenyewe, kwa sababu Harmonize alikuwa akimsifia Ibra, anamwambia mdogo wangu umetoboa, yani wewe una nani. Kuna mmoja aliandika, Harmonize akaandika kwamba, mmoja aliandika hivi, aliposti ile number 1 on trending kipindi Ibra yuko number 1 on trending Tanzania na Kenya siku ya leo masaa 5 yaliyopita, akaandika I'm proud of you bro, yaani ndani ya siku 8 bado umeshikilia namba 1 on trending. Yani nadhani huu ni wakati sahihi, sijui tu tuachie nyingine au tuache kwanza mambo yaendelee. Wacha nimuulize meneja Jose wa Mipango kama ameandika vile. Kuna nyingine ambayo aliposti jana na kuandika kwamba lingekuwa hili goma lina trending tu hapa kwa Mzee Magu, anamaanisha Tanzania pekee, ningesema itakuwa ndugu zako huko Rukokoda Mtwara wamelikalia kambi, wanaangalia tu huko mjini YouTube, ila hadi Kenya una trending. Kenya una ndugu gani sasa? Mdogo wangu Ibra, nionyeshe mganga wako. Yani I say wiki nzima umeshikilia namba 1 on trending kwa nchi zote mbili, Tanzania na Kenya. I say nionyeshe mganga wako. Akawa ametania vile. Na kuna muda akaja akaposti akasema vile tutaingia club Jumapili hii na my brad Ibra tukienda kufanya fujo isiyoumiza, akimaanisha uzuri na swaumu itakuwa imeshaisha, mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa umeisha, kwa sababu tunadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Idi inaweza kaa siku ya Jumapili. Kwa hiyo nakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba Jumapili watu wa pari, kwa hiyo akawa amemaanisha vile. Sasa ukiangalia caption za Harmonize ukaangalia na caption ya Diamond Platnumz, moja kwa moja Diamond ameonekana amepiga dongo upande wa pili, kwa sababu Harmonize yeye alimsifia tu kwamba umetrending pote na Tanzania na Kenya unafanya vizuri, lakini kwa upande wa Diamond yeye amekuja kabisa kama kupiga dongo kwamba akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe, namba moja yako mwenyewe, bila janja janja, unapendwa sana mdogo wangu. Wengine wanatumia janja janja, akimaanisha kwamba Ibra amemshirikisha Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja inavyoonekana kwamba Ibra amebebwa na Harmonize katika ile ngoma, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba Ibra amefunikwa pia katika ile ngoma. Harmonize amefanya vizuri sana, amemfunika Ibra. Wengine wanasema Ibra amemfunika Harmonize. Hilo sijui, kwa ambaye umetazama unaweza kuzungumzia, lakini kwa hichi ambacho amekiandika Diamond Platnumz ni dhahiri kwamba Zuchu amemzidi mbali Ibra, kwa sababu Zuchu yuko mwenyewe. Ibra video namba kwanza, kitu cha kwanza imewekwa kwenye akaunti ya Harmonize, akaunti ambayo ni ya mtu mkubwa. Ni kama vile ambavyo unaona Diamond Platnumz alimbeba Tanasha katika wimbo wa Gere, akaamua wimbo asiwe kwenye YouTube ya Tanasha, akaamua kuiweka katika YouTube ya kwake mwenyewe Diamond Platnumz ambayo ina watu wengi kabisa, na ndio maana uliona ile video ya Gere ndani ya muda mfupi sana ilikuwa imeshaangaliwa na watu wengi mno. Kwa hiyo ukiangalia hicho unaona kuna kitu fulani ambacho kama ushindani, lakini watu wengine wanasema ni kitu kizuri kwa sababu watu wanaenda sasa kuangalia washindane. Zile timu sasa zinaenda kuanza kuangalia, timu Zuchu wataenda pale, timu Ibra wataenda, timu Simba wataenda, timu Tembo wataenda, ili kuweza kuona nani atazidi kama vile Ibra anaweza kurudi namba 1 on trending akamshusha Zuchu au itakuwaje, kitu ambacho watu wamekuwa wakitaka kuona ushindani huu unaendaje. Lakini dongo hili la Diamond Platnumz wewe unalizungumziaje? Kwa sababu dongo ni zito kiukweli, kwamba akaunti yako mwenyewe, wimbo wako mwenyewe, bila janja janja unapendwa sana. Wengine wimbo wameenda kuweka kwenye akaunti za watu, za wakubwa zao, na bado mapokezi hayajawa kama ambavyo amepokelewa Zuchu, lakini pia wimbo wameshirikiana na wakubwa zao. Mimi sijashirikiana na wewe, nimekuacha wimbe mwenyewe ili ujitambulishe mwenyewe, kwa mujibu wa Diamond Platnumz namna ambavyo ameandika hiyo caption. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akawa anasema kwamba kwa nini msifanye kazi tu, mambo ya kuwa mnapigana pigana madongo mpaka lini? Lakini kupitia Instagram page ya Zuchu, yeye alienda kushukuru mashabiki zake na kuandika, Mwenyezi Mungu nakushukuru wewe kwa kunipa mashabiki wanaonishika mkono na kunipambania. Sina hata miezi miwili tangu nitambulishwe. Akaunti yangu ya YouTube ni mpya, lakini mmeniwezesha kufika number 1 on trending kwa wimbo wangu mwenyewe. Mmenipa mapokezi na mapenzi ya hali ya juu sana. Mmenipa nguvu na moyo wa kuendelea kupigania kipaji changu. Kama msichana sio rahisi, ila kwa sababu yenu tumeweza. Nawapenda sana. Kaka ile hashtag ya nisamee, link nimekuwekea kwenye biography yangu, naomba muendelee kuangalia. Kama ameandika vile Uncle Shamte akasema my daughter, akanampigia pale makofi. Pia Zuchu naye amerudi tena kutia chumvi kwamba wimbo wangu mwenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja kwa wao wanaamini kwamba Ibra amebebwa na Harmonize kuwa namba 1 on trending kwa wiki nzima, alafu ukizingatia video imewekwa katika YouTube ya Harmonize, ndio sababu ambayo imemfanya Ibra ameweza kung'ang'ania namba 1 on trending. Na watu wengine wanasema hili linaweza kuwa na ukweli kwa sababu ukizingatia alitoa Nimekubali haikuwa kubwa kama ilivyokuwa hii One Night Stand, namna ambavyo Nimekubali ilipokelewa, alafu iliwekwa katika YouTube channel ya Ibra ambayo sio kubwa, watu hawakuitazama sana na hata hakuweza kwenda trending sana kufikia huko namba 1 kama ambavyo amefikia katika wimbo huu wa One Night Stand ambao amemshirikisha bosi wake Harmonize. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana na kila mmoja amekuwa akijaribu kutoa mawazo yake. Nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu, mimi pamoja na wewe, uniambie kwa upande wako, unadhani hizi bifu ambazo zinaletwa na Diamond Platnumz na Harmonize katika kuwapambania wasanii wao ndio zitaweza kuwafikisha mbali, kuwakuza, ili kila mmoja, au bora watu waache kila mmoja aweze kujipambania na kufika mbali? Lakini watu wanasema muziki ni biashara, lazima usapoti biashara yako. Diamond Platnumz kumsapoti Zuchu ni kitu kikubwa sana kwa sababu pesa inaenda katika mfuko wake. Harmonize kumsapoti Ibra ni kitu kikubwa sana kwa sababu pesa inaenda katika mfuko wake. So kila mmoja amekuwa akitoa mawazo yake, na hata baadhi ya watu wakanasema kwamba tunaona iko haja pia ya Alikiba naye kufanya mapromotion kama haya. Mtu kama Tom Flavour amemwacha tu, anatakiwa sasa hivi angeanza kupromote Mkwano, iwe kama hawa unavyoona namna gani ambavyo wanashindana. Na hii watu wanasema ndio sababu ambayo ilimfanya Killy na Chidi Kuona kwamba Kings hapatufai. Ona wengine ambavyo wanapromotiwa ngoma zao, wanazidi kupostiwa nini. Ukiangalia sasa hivi page ya Diamond imejaa Zuchu, Zuchu, Zuchu. Page ya Harmonize imejaa Ibra, Ibra, Ibra. Lakini Ali hana huo muda. Watu wanasema kwamba na hii inaweza kuwa ni sababu kubwa ambayo unamfanya Ali wasanii wake wasizidi kufika mbali, ingawa ni wasanii wakali sana. Kwa hiyo turudi katika battle ya Diamond Harmonize kupitia wasanii wao ambao ni Zuchu pamoja na Ibra. Wewe una lipi la kusema katika hili? Kwa sababu da mambo ni mazito, mambo ni mengi, muda hautoshi. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Asante kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Shukrani kwa wote ambao mmeweza kusubscribe, na kama bado hujafanya hivyo, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Asante sana, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.